Muga, human rights champion and activist, and I fight for women, youths and people with disability. Kawanda, nasikia unatusi watu wa tutam. Si ni wewe tulikuchangia pesa ya kwanza biashara?
Gani? Wewe unaweza nichangia bro. Ukiniona hivi unaweza nichangia. Tuangalie mimi na wewe unakaaje. Ona longi yako. Longi yako inakaa kama ya mganga. Mimi unaweza nipambia na wewe.
Tulia.
Mimi nichangie.
Tulia, tulia.
Bwana mimi wacha nikuambie, tulia.
Kawala, tulia.
Wacha nikuelezee. Mimi boss wangu wa kwanza ni George Natembeya.
Kawala, Kawala ni pecha.
George Natembeya, wewe ushaenda kwa nani?
Kawala siku hekol.
Wewe unaweza enda kwa mtu wa serikali gani anaweza kuita wewe?
Kawala siku hekol. Siku hekol. Kawala siku hekol.
Bwana wewe unaweza nichangia.
I didn't sell.
Wewe manga bwana. Mimi Kawala.
Nikiingia before niingie kwa mada, Mr. Speaker, nataka ni address the Gen Zs of this country. It is now time that you choose who to be your leader. How? Kama wewe ni Gen Z, hauna kitambulisho, please enda hata mjengo siku 2, tafuta pesa, uchukue ID, kata kura.
Kumbe unajua ID ni pesa na unasema tuta.
Na kama uko hapa na haujakata kura, wewe ni motherfucker.
Ununue ID na ni tunafaa kuchukua bure. Wewe enda nunua yako.
Na siogopi kusema.
Ununue ID na tulipigia
Mambo ya Raila Amolo Odinga.
Utapewa gani free?
Raila Amolo Odinga is my party leader.
Zilikuwa bure. Kwani wewe ulikuwa wapi wewe? Wewe umezaliwa jana.
Order please. Nani?
Raila Amolo Odinga is my party leader, and from my desk I've not gotten any negative information concerning his sickness. But Gachagua, nataka nikwambie, juzi ulitegea Raila mtego. Nani alikuweka nyapara ya Raila uanze kujua hali yake? Na ukitaka kujua, mimi niliona Raila ametoka gym, basi si upee Raila Anne Waiguru uone. Raila ni mwanaume, mpe Anne Waiguru uone.
Atakufia juu. Jaribu.
Oh, sasa Mr. Speaker, nikiingia kwa mada hiyo story ya Faith Odhiambo, unajua youth lazima tuangalie vitu critically. Before hii mambo yote hata Faith kuresign, huyu mama wa judicial alianza kupiga hii mambo ya compensation of victims that ilitokana na mambo ya maandamano. So Faith kutoka, mimi namuelewa, kazi pia inakwanga na pressure, lakini Bwana Rais, kama Faith alitoka, tafadhali Mkamba ajui madhara ya maandamano. Hiyo kitu ni pe, mi nitafanya na naweza ifanya vizuri sana. I have all the skills and I know how depth the pain of strike ili affect watu wa Nyanza na Western. Na nikiingilia kwa mambo ya siasa kidogo, watu waache kusema ati two term haifanyi kazi.
Malizia, malizia.
Ndugu yangu, wewe pia kama Gen Z, toka wacha kuvaa Crocs na socks na kulala kwa sofa set, utaki hata kutafuta kazi. Kazi ziko online.
Uko na kazi.
Kama saa hii uko hapa uko na degree, ni sawa inalala. Lakini wewe as the degree holder, what are you doing? Mimi nataka niseme hapa wenye wako na data, angalieni online Ministry of Agriculture. Si utulie.
Oi, nani, tulia.
We tulia uambiwe bwana.
Tulia bwana, wacha mjamaa ongee.
Nani huyu ameniuliza kazi yangu? Kuja nikujibu.
Ongea.
Wewe ongea.
Kama uko hapa na uko na degree, please ingia kwa Ministry of Agriculture, tafuta kazi hapo, wali advertise. PSC for the first time has advertised more than 4,000 jobs within one year. Kuna hii inaitwa climate whatever. Hiyo ni kazi ya watu hawajasoma, like so and so, wale wametusi watu hapa sahi sahi. Unaona, unaweza enda hapo upewe hata jembe utengeneze hiyo mtaro. Wacha kusema ati Ruto haifanyi. Unaona? Na wacha kutuambia ati nyumba yetu kama Wajaluo inaharibika. Nani alikuadvise ukuje utuadvise wewe Mluya? Wewe kulwa na jiggers huko. Sisi we are very comfortable. Asante Mr. Speaker.